Mazoezi yao ya kwanza baada ya kufika katika huu mji wa Port Said ulio kaskazini kabisa mwa nchi ya Misri. Ni mazoezi yao ya kwanza na wamefanya katika sehemu ambayo ya mazoezi ya klabu hii, lakini wamewapa nafasi ya kufanya mazoezi yao katikati ya mji huu. Kesho watakuwa na nafasi tena kufanya mazoezi, lakini watafanya kwenye uwanja wa Port Said ambao utachezewa mechi hii kesho kutwa. Na kama unavyoona, Simba ndio wamemaliza mazoezi chini ya kocha wao Pierre LECHANTRE, lakini kinachoonekana jioni kidogo hali ya hewa inakuwa ni ya baridi baridi. Mashabiki wamejitokeza kuja kuiangalia Simba ikifanya mazoezi. Kuna mashabiki ambao walikuwa unaona kama vile wamezunguka katika maeneo mbalimbali wakijaribu kuwazomea wachezaji wa Simba kwamba wakiwaonyesha vidole kwamba lazima watafungwa mabao matatu au manne, na ukiangalia mashabiki hao wanazomea zomea kama unavyowaona hapo wanaonekana, lakini ilikuwa ni katika zile harakati za kujaribu kuwatia mkwala kuonyesha kwamba watapoteza mchezo huu. Ulinzi ni mkali, unaona wako kwa nje kwa sababu hawajapata nafasi ya kuingia hapa kwa sababu hawaruhusiwi. Kama unavyoona sasa hivi hapo, hawa ni wahusika wa Al Masry wanajaribu kuwaondoa kuhakikisha hakuna issue yoyote itaonyesha kwamba CAF labda wanaweza wakaingilia. Wachezaji wa Simba ndio hawa hapo wamemaliza mazoezi na sasa wakiwa wanaondoka kurejea hotelini tena kwa ajili ya kusubiri mazoezi mengine ya kesho, na baada ya mazoezi hayo basi watakuwa wanasubiri yule mtanange wa Jumamosi. Hawa wachezaji wa Simba kama unavyoona sasa hivi wanaondoka kurejea hotelini, sehemu ambayo wamefikia, si mbali sana kutoka eneo hili hapa ambako tulipo. Kesho kama nilivyokuambia, mazoezi yatafanyika katika uwanja wa Al Masry ambao utachezwa mechi hiyo. Wachezaji wote wako katika hali nzuri, wachezaji wote wako katika kiwango kizuri, na matarajio ni kwamba mambo yatakuwa mazuri. Mazoezi ya kesho pekee ndio yatakuwa yanamalizia ile hali ya kusema kwamba itakuwaje. Kazi ya kupanga timu tunamwachia LECHANTRE mwenyewe, lakini kama nilivyokuambia, kwa upande wa Simba kila kitu kinakwenda vizuri. Mimi ni Saleh Ali Jembe na ripoti kutoka hapa Port Said nchini Misri.
Kuwa wa kwanza kupata dondoo za VPL kila siku, muda wowote, mahali popote, ukiwa na soka letu. Sio hayo tu, kwa shilingi 100 tu kwa siku utapata dakika 5 za kupiga simu za Vodacom na pointi zitazokufanya kujishindia tiketi za VIP.
Jezi ya timu yako, kuangalia mazoezi ya timu yako na pia nafasi ya kuhudhuria hafla ya utoaji zawadi kwa wachezaji na marefa wa ligi kuu ya Vodacom. Ukijiunga kwa mara ya kwanza utapata huduma hii bure kwa siku 3. Mteja wa Red utapata point mara 5 zaidi na mteja wa Pindua Pindua utapata point mara 2 zaidi. Kujiunga piga nyota 149 nyota 84 alama ya reli na ufurahie ligi kuu kwa undani zaidi ukiwa na soka letu.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra, ni uhondo tu.
Mimi ni Abdi Banda, mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania na klabu ya Baroka FC ya South Africa. Naangalia Global TV Online.